So Young Africa na Simba wote washalazwa.
Kwa maana yake
Hawana historia kweli.
Maana hawana historia, historia yao kidogo iko chini sana compare na Bandari na Yanga, lakini wacha tuone kesho, msema kweli baada ya dakika 90.
Bwana Rais, unasikia maneno haya?
Maneno nimeyasikia, lakini kwanza mimi niwashukuru swaiba wangu Twaha kwa kuitikia mwaliko wetu, yeye na management nzima ya Bandari kuja kushirikiana nasi kwenye siku yetu hii.
Ndio.
Kama alivyotangulia kusema kwamba mechi ambayo tumekuwa tukiitaka kwa muda mrefu kidogo itokee, tulikishafikiria kwenda Mombasa, lakini ratiba zikawa ngumu, hatimaye tumeweza kukutana hapa Tanzania. Lakini mimi nataka kumwambia kaka yangu Twaha na timu nzima ya Bandari, tumewakaribisha Tanzania, tumewakaribisha kuja kucheza tamasha la kesho, lakini wakitaka kujua kama mpira sio 11 kwa 11, kesho wasivae jezi nyekundu.
Ndio. Kwa nini?
Watajua kwamba sio tena 11. Ukivaa jezi nyekundu mbele ya Yanga hizo namba zinabadilika. Kwa hiyo na bahati nzuri skrini zinaonyesha pale, wanapata muda wa kujipanga. Wamekuja wakati wa kufanya mazoezi, wanaona pale watafanyia mazoezi na lile ambao wasivae jezi nyekundu kesho,
Kwa hiyo wafanye vyote lakini wasivae jezi nyekundu.
Watafute rangi nyingine ili warudi Mombasa kwa amani na salama, wakiwa hawana majonzi mengi.
Kwa hiyo ni wazi pia kesho nataka kulipa kisasi.
Wamesema wao hatuna historia ya kufanya ya kuweka.
Yes.
Wakivaa jezi nyekundu kuna historia nyingine itaandikwa kwa Mkapa.
Sawa, lakini pia kwa ujumla wananchi wategemee nini cha tofauti kesho? Tumeona jana watani zenu wamefanya miongoni mwa tamasha lao na wameshinda magoli mawili, mechi ambao wanaisubiri watani, mechi dhidi yenu Yanga Sports Club tarehe 16, lakini kesho wananchi wanataka kuona burudani na kikosi chao kwa ujumla.
Na kwanza niwapongeze wanachama wetu wote na mashabiki
Unajua unawapongeza misukule.
Na mashabiki wetu wote ambao hadi sasa wamekwisha kata tiketi na kukaribia kuufunga uwanja ndani ya usiku wa leo, nawapongeza sana. Lakini la pili, nadhani wamekwisha tambua kwamba kuna jambo kubwa linakuja kufanyika ndani ya uwanja huu. Tuna mambo mazuri tumewaandalia, lakini tunakuja kuwaonesha maana halisi ya tamasha, maana halisi ya shughuli inafanywa kwa namna gani. Sio hatufanyi mambo ya ajabu ajabu uwanjani, hatuwezi kuleta jeneza uwanjani, hatuwezi kuleta misukule uwanjani.
Ndio.
Sisi tunakuja uwanjani kuonesha burudani, na kesho kutakuwa kuna burudani.